Naam, tayari mgombea wa kiti cha rais wa ACT Wazalendo akabidhi fomu na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa amepokea. Na sasa ni zamu ya mkurugenzi wa uchaguzi Nukailima Ramadhani, tumsikilize.
Ya tume. Kwa heshima na taadhima, naomba uanze na kazi ya kusaini fomu hizo.
Naam, mtazamaji wa Uchaguzi TV, kinachoendelea hivi sasa ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele anazisaini fomu za mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Luhaga Mpina. Anaendelea kuzisaini baada ya kukidhi vigezo na sasa ana zile fomu zinagongwa muhuri na baada hapo taarifa ya tume itatolewa. Bado fomu ni nyingi na zinaendelea kusainiwa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa, huku mgombea wa kiti cha rais Mheshimiwa Luhaga Mpina kupitia ACT Wazalendo akiwa na mgombea mwenza wake wanaendelea kushuhudia fomu hizo zikisainiwa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wakati zoezi hili likiendelea, pia wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wanaendelea kushuhudia kile ambacho kinaendelea kufanyika hapa ukumbini katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa jijini Dar es Salaam. Fomu ni nyingi na bado zinaendelea kusainiwa na mwenyekiti wa tume katika kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa na hatimaye taarifa ya tume ambayo itatolewa na mwenyekiti wa tume Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele ataitoa baada ya shughuli hii kukamilika. Tunataraji kwamba kampeni hizi za uchaguzi mkuu ambazo zinaendelea hivi sasa kwa wagombea 17 kutoka vyama vya siasa kwa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watafikia 18 baada leo hii kuidhinishwa na tume. Ngoja tumsikilize mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Waheshimiwa wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Uchaguzi, wakuu wa idara na watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutoa taarifa kwamba wagombea waliopendekezwa na chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wametimiza masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 41 na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 zikisoma pamoja na kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 20 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewateua Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji kuwa mgombea wa nafasi ya kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo. Waheshimiwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya uteuzi wenu, naomba niwakabidhi seti moja ya fomu za uteuzi pamoja na nakala moja ya tamko la kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025 kwa ajili ya kumbukumbu zenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa, karibuni. Kabidhiwe fomu hizi. Karibuni wote wawili. Anasema wakae pembeni.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imemteua Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo na Mheshimiwa Fatuma Abdul Habib Fereji kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kiti cha rais na makamu wa rais. Hivyo namwelekeza mkurugenzi wa uchaguzi wakati anawasindikiza.